Hey maizangu, it's Malkia and karibu sana kwenye channel yangu ya mapishi. Ni kuombe kama huja subscribe, usubscribe ili uendelee kuona recipes hapa za moto moto na nzuri sana. Usisahau kucomment, kushare na kulike ili na wengine waone na waenjoy. Tunapika ugaliwayoghurt, tutaweka maji yetu kiasi kwenye sufuria, kisha tutainjika jikoni na tutaanza kwa kupika uji. Mimi binafsi ninapenda kupika ugali kwa kuanza kupika uji kwa sababu kwangu inakuwa rahisi, lakini ugali unakuwa mlaini kwa sababu sisi kabila zetu za kaskazini tumezoea kula ugali mlaini. Wale ugali mgumu naona wanasonga na maji, lakini either way utakuwa tu mzuri. Kwa nitapika hapa uji mpaka uanze kuwa mzito, na ukianza kuwa mzito nitaweka yogurt na nitaweka kama vikombe viwili hivi vya yogurt. Unaweza ukaweka nyingi kadri unavyoweza. Ugali unanukia jamani, ni mtamu, unaweza ukaula bila mboga. Nadhani mnanielewa. Kwa nitakorogea yogurt yangu kama hivi mpaka ikorogeke vizuri na uji wangu uwe mwepesi kiasi, kwa sababu sihitaji uji mzito. Alafu baada ya kukorogea yogurt yangu vizuri, nitaacha uji wangu uchemke vizuri uive kabisa. Ili ugali wako uive vizuri ni lazima uji wako uive vizuri sana. Ukiiva vizuri hautakusumbua, pia ugali utaiva kwa muda mfupi na utakuwa mtamu na umeiva vizuri. Utaona kama hivi. Kwa hiyo hapa unaona uji wangu umeanza kuchemka, na kwa sababu unarusha rusha yale manini mabunye bunye, sijui tuseme nini, ule uji unaruka, nitafunika ili uivie kama dakika 7 hivi. Utaona unaanza kunukia vizuri. Baada hapo tutafungua, tutaongeza unga na tutaanza kusonga ugali wetu kama hivi. So kwa wale ambao walikuwa hawajui ingredients za ugali, nina ingredients nyingi sana. Nishafundisha ugali wa nazi, ugali wa zabibu, ugali wa bata, na leo ninawafundisha ugaliwayoghurt. So ukiwa na Malkia hamna kinachoshindikana, unakuwa na recipes nzuri nzuri and your secret recipes. Mtu akija nyumbani kwako akila ugali yuko like, haya mahindi ni aina gani? Sijui umesaga wapi, kumbe you have your own secret recipe ambayo imekufanya ukasonga ugali mtamu. Kwa tutasonga ugali wetu kama hivi mpaka uive na ulainike, utoe yale mabunyebunye kabisa yatoke yote. Na kama tulivyosema, watu wa kaskazini tunapenda ugali mlaini kama hivi, naona ndo unakuwa mzuri zaidi. Lakini kama unapenda mgumu pia ni sawa. Kwa tutasonga kama hivi mpaka uive vizuri kama unavyoona, na hapa upo tayari. Tutaserve na mboga yoyote ambayo tulionayo sisi, tulienjoy na tembele na ulikuwa mtamu sana. Lakini pia niambie kwenye comment section wewe unapenda ugali wa sembe ama ugali wa dona, maana wangu ni wa dona, nimechanganya na muhogo. Yaani nimeolewa kwa Wasukuma, nimeamua niwe Msukuma. Mpaka hapo natumaini mtakuwa mmefurahia, mtakuwa mmejifunza na nyinyi mtapika na kunipa feedback. Until wakati mwingine, ninawapenda na kwaheri.